Shalom mtu wa Mungu, narudia tena kutosha batu mu confusion benye balijiuliza sababu niliposti tusiite baba bababa ya kiroho, bababa ya mudunia, eti baba baba baba. Kusema uite mtu baba haiko kitu kibaya na sana kwetu shishi sie Bakongomani, ile adabu ya kuita mtu baba tunakuwaka tunayo. Hata hapa kunyumba mimi naambiaka batoto hapana tu kuona mutu hawezi ita tu mutu oh Bosco, oh Kambale, oh mtu fulani, utamuita papa fulani, papa Bosco, papa mtumishi, vya hivyo. Lakini haiko mwa ile hali ya kishetani yenye iko yenye batu banataka heshima za ajabu. Hiyo ndio yenye nilitaka kukia kuonya kondoo za Bwana. Bamingi tuko tunaangamia kwa kufatafata mikumbo yenye inakuya. Unakuta mutu anataka umuite baba na benzake ba mchungaji bamuite baba na batu yote kudunia bamuite baba, kanisa mzima anataka yeye njo anataka bamuite baba. Na tena kwa kumuita baba, kama humuite baba manake unaweza tengwa hata mkanisa. Kama humuite baba manake vitu vyote vinaharibika. Uko unaona hicho kitu njo kitu kibaya kenye kiko. Lakini papa fulani, mama fulani, kuko wengine mama manake ni mama. Yeye ni mama manake wa kanisa mzima, mama ye bwana ni baba na bibi yake naye ni mama. Kama umuite mama manake vitu vinaharibika. Kama umuite baba manake ile siku anaona kama anaweza hata kukutenga, anaweza kukutombokea. Jua nini unaweza niita tu mchungaji? Jua nini unaweza niita tu mtumishi? Uko unaniita mtumishi aisa mwenzako. Uko unaona? Unapaswa kuniita baba, baba. Hapana, hiyo njo vitu vibaya vyenye Biblia iko natukataza. Hata hapa katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura 20. Sikiliza jinsi gani Paulo alikuwa anamwambia Petro, jitunze nafsi yako. 20 na 28, 20, 28. Jitunze nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewawekea ninyi kuwa waangalizi. Unaona, ndani yake mupate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Tumenunuliwa kwa damu ya Mungu mzima ambaye ni baba yetu. Mungu ametununua kwa damu yake mwenyewe. Wengine banajua kama Yesu sio Mungu, lakini Mungu ametununua kwa damu yake mwenyewe. Batutunze sisi kondoo. Najua mimi ya kuwa baada ya kuondoka kwangu, mbwa mwitu wakali wataingia kwenu, wasilihurumie kundi. Unasikia? Huyu Paulo yuko nasema hapa, alikuwa anahususi sana na huruma. Najua mimi ya kuwa baada ya kuondoka kwangu, mbwa mwitu wakali wataingia kwenu, wasilihurumie kundi. Tena katika ninyi wenyewe watainuka watu wakisema mapotovu. Hizo mbwa mwitu hazitatoka nje, hazitaibuka kutoka mupori saa hapa nyuma kaka pori kekiko hapa nyuma ya kwangu, hapana. Zikuwe na mikia na mapembe, hapana. Mbwa mwitu zinainuka humo humo mukanisa kwa wanataka maheshima za ajabu. Siku tu zinapita alikuwa mwimbaji simple, siku tu zinapita alikuwa shemasi, siku tu ataitiwa mchungaji pale pale anapenda muanze muita baba nyie bote, baba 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 mheshimiwa. Unasikia? Tena hiyo ni mstari wa 30. Tena katika ninyi wenyewe watainuka watu wakisema mapotovu, wawavute hao wanafunzi wawaandamie wao. Batoshe imani zetu ku Mungu, alafu tuwaandamie hizo mbwa mwitu ambao wanajiita wachungaji, japo ni mbwa mwitu. Wataibuka kutoka katikati tu ya kanisa, kutoka tu humu humu katikati, hawatatoka nje. Na njoo utashangala, usishangala, ulikuwa unaona mbele mtu alikuwa anakemea zambi, unakuta ni kanisa walikuwa hawaingi yake amo bila kuvala kitambala. Lakini siku gisi ziko zinaenda zinaendelea, na nasema kitambala hakina tena maana, kuomba na kitambala bina tena maana. Unaona? Muanze vala tu mapantalo basi, inafaa Bukristo bunaenda nao bunabadilika, Bukristo bunabadilika na nyakati na majira. Ni mule mule tu banaibuka tu banabadilika. Zamani tulikuwa tunajua kama kanisa la Mungu watu habaingiake balikunywa pombe. Leo wale wale bachungaji wenyewe walikuwa bakunywake pombe, zile zile mbwa mwitu ndio zilishaanza fundisha kukunywa kidogo.
Unaona, bo peke biko nachanga mapombe mu makoka, bo peke banakunywa bupombe bwe kwamo nani kidogo, zile mbwa mwitu zenye zinainuka kusudi muandamie wao. Hapana kuita batu baba yenye ya makazo, lakini baba fulani, papa fulani, mama Salima, hivyo tu. Ya heshima tu yetu ya Kikongomani, kawaida yetu ni heshima. Hiyo haikatazwi watu ya Mungu. Mungu atusaidie sana. Na hii mstari 31 nasema, kwa hiyo kesheni mkikumbuka ya kwamba miaka 3 usiku na mchana sikuacha kumuonya kila mtu kwa machozi. Alituonya sana na neno la Mungu linaendelea kutuonya sana. Tutie imani yetu kwa Mungu, tuitoshe kwa watu. Ndio maana uko nakuta mtu hata kujiombea mtu haombake tena. Anataka tu bakwe banamuombea, dadi ataniombea, mami ataniombea. Tia imani kwa Mungu. Muda tunaofikia ni muda mgumu wa kuweka imani na matumaini yako yote kwa Mungu. Sababu gani? Sababu anasema hizi ni siku za mwisho. Katika Timotheo sura 4 mstari wa kwanza anasema hizi ni siku za mwisho. Basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Roho za kudanganya watu ndio watu wiko nasikiliza. Roho za kukubeba kubya tamaa yako ya mwili. Bya tamaa yangu ya mwili. Kwenye batanitikia kutia produit kudefrize. Kwenye batanitikia kutia tentira mukichwa. Kwenye batanitikia kukunywa kapombe kadogo. Kwenye batanitikia niolewe bunyumba bwa pili. Kwenye batanitikia nivale gisi mimi nataka mukanisa. Pale njo kwenye watu wanataka. Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho watu watajitenga na imani ya kweli na kufata mafundisho ya mashetani. Mafundisho ya mashetani. Tena hizo mashetani zitatoka mpori huku nyuma, watu ya Mungu. Zitaibuka tu mumu. Ni yule yule mwenye alikuwa anakufundisha maneno ya kweli. Mwaka uliopita alikuwa mzima kiroho. Leo amekufa kiroho. Kwa nini ubaki unaandamana na mtu mwenye ameshakufa kiroho? Hata alikuziaka parcele, hata alikuziaka lupango, hata alikufanyiziaka nini, hata alikuziaka gari. Imani yake ikipotoka kutoka kwa Mungu, achana na yule mtu. Achana na yule mtu. Usimuandame. Na njoo maana ya kutuambia tubaite tu bababa. Mko mnatuita bababa, badadi, bamami, kusudi uone tu kama ni baba siwezi kumwacha. Eti ni baba wa kiroho. Usiseme baba wa kiroho mubaya. Baba wa kiroho alishapotoka mapenzi ya Mungu. Baba wa kiroho anaanza enda kuzimu. Baba wa kiroho anakia na mafuta mkanisa kwanza pakala watu. Baba wa kiroho anakuya na maji za kunyunyizia watu. Baba wa kiroho anakuya na chumvi za upako. Kemea aye na utoke mwa hiyo kanisa kwa jina la Yesu. Siwezi kuingia mkanisa mtu uko na kushurutisho muite dadi. Dadi ni Kristo. Dadi ni baba mwenye alitoa uzima wake kwa ajili yetu. Mungu atusaidie sana watu ya Mungu. Mungu atutie nguvu, tufunguke macho na tukue na akili na zaidi yote kusoma neno mstari moja kwa mwingine, ukitafakari nini neno la Mungu linataka kutuambia. Nilikuwa tu nakuja kufanya nini? Kusema msingie mconfusion eti huyu mama alisema tusiitwe bababa. Unaweza ita baba mtu kiheshima. Unaweza ita mama. Kama na mimi bananitaka Mama Salima, Mama Salima jambo, Mama Salima habari. Lakini siwezi ambia mtu eti mpaka uniite mama. Mimi ni mako mama kwa kiroho. Jani unaweza niita tu Salimu. Kipendo unaniita Salimu, kipendo unaniita Mama Debora, vyote ni sawa. Kipendo unaniita mjakazi, gisi unajisikie. Lakini hapana yenyewe mimi peke niko nashurutisha mimi nishakuwa dadi. Mie njo majina za ajabu, ba monsenyere, ba bishope, ba nini, majina za ajabu ajabu zenye zitabangamiza nyie peke na zitangamiza pia na benye biko banabafata.